Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mwezi huu, mwezi wa pili, kutakuwa kuna michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Nikukumbushe kwamba raundi ya kwanza au mzunguko wa kwanza kabisa mwezi huu utatamatika, yani timu zote zitatamatisha michezo yao 15, ambapo itakuwa ni raundi nzima ya kwanza kisha kwenda ungo ya pili. So ungo ya kwanza mwezi huu Februari kwa mwaka 2022 ndipo itatamatika. Na timu ambayo ni kinara kwa sasa ni timu ya Yanga ambao wamecheza michezo 13. Katika michezo 13 wameshinda michezo 11, wamedraw michezo miwili, huku wakiwa wamebakiza michezo miwili kumalizia ungo ya kwanza. Na michezo miwili ambao wamebakiza ni mchezo kati ya Mbeya City, lakini pia na Mtibwa Sugar. Mchezo wa Mbeya City utachezwa mwezi huu mapema kabisa tarehe 5 ya mwezi huu wa pili, lakini pia mchezo kati ya wao na Mtibwa Sugar mchezo utachezwa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili, na hapo watakuwa wamemaliza mzunguko wa kwanza, au ungo ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania, na hapo wataenda kujiandaa na ungo wa pili. Je, unahisi ungo ya kwanza kumalizika, yani michezo yote 15 wanaweza kumaliza bila kupoteza? Na tukiangalia michezo iliyobakia ni miwili, ni mchezo dhidi ya Mbeya City unaopigwa jijini Dar es Salaam, lakini pia na mchezo mwingine ambao utachezwa ambapo inadaiwa ni uwanja wa Manungu, mchezo kati ya wao na Mbeya City. Yes, moja kwa moja nitaomba nikusomee ratiba nzima ya Yanga na kile alichokisema Haji Sunday Manara kuhusiana na michezo inayofuatia ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Tarehe 5 watakuwa na mchezo watakaocheza dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia tarehe 17 watacheza mchezo wa kombe la shirikisho ya Azam. Ni mchezo ambao ni wa hatua ya 16 bora, so watakutana na Biashara tarehe 17 ya mwezi huu wa pili, lakini pia tarehe 23 wanakutana na Mtibwa Sugar. Ni mchezo ambao wataucheza katika uwanja wa Manungu, nadhani inafahamika, ni mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Manungu. Lakini pia tarehe 27 watacheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, na hapo itakuwa ni mchezo wa ungo ya pili tarehe 27. So hiyo ndo ratiba ya Yanga Sports Club kwa mwezi huu, mwezi wa pili. Je, kwa ratiba hiyo unahisi Yanga wataendelea kuongoza ligi? Tukiangalia na michezo mitatu ni ya ligi, FA ni mmoja dhidi ya Biashara United hatua ya 16, lakini pia michezo ya ligi itakuwa ni mitatu kati ya Mbeya City, Mtibwa Sugar lakini pia na Kagera Sugar. Haji Sunday Manara ameposti picha yake akizungumzia michezo inayofuatia ya ligi lakini pia na kombe la FA, na ameweka caption ambayo moja kwa moja anasema hivi: Wanayanga, fokasi yetu iwe ni kushinda mataji yote ya ligi kuu na FA pamoja na kujisajili kidijitali. Huko ndiko tuliko kwa sasa. Mazingaombwe ya kwenda kumtaja Bugatti kila wakati, waachieni wabanapua. Ndivyo anavyosema kwamba mazingaombwe ya kwenda kumtaja Bugatti kila wakati, waachieni wabanapua. Lazima tujue nini tunataka na ni kipi kipaumbele chetu. Muwe na siku njema watu wa Mungu. Ndio caption ya Haji Sunday Manara kwamba focus ya Yanga kwa sasa ni kushinda mataji ya ligi kuu na FA pamoja na kujisajili kidijitali. Je, we kama ni shabiki wa Yanga umejisajili kidijitali au ndo bado? Basi hakikisha unajisajili kidijitali na kuchangia michango kama mwanachama, kama shabiki, ili kuweza kuyanikiza maendeleo ndani ya timu yako. Ndo ratiba ya Yanga msimu huu kwa mwezi wa pili. Unahisi kwa ratiba hiyo ndani ya mwezi huu wa pili Yanga wataendelea kuwa vinara au mambo yatakwenda ndivyo sivyo? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time. Bye bye.